Where do I go from here? There isn't a place far or near to save this broken relation and calm your heated.
Unafanya nini hapa? Ulitakiwa kunisubiri polisi.
Hujafika? John amenitolea dhamana.
Unataka nini Tony?
Estazia. Look. Nashindwa hata nianzie wapi. Nashindwa, sijui niseme nini ili unielewe. But I love you. Samahani sana kwa kila kitu nilicho.
Rudia tena.
Samahani sana kwa kila kitu nilichokufanyia.
Hey. Tony, maisha yangu yote hujawahi kuniomba mimi msamaha. Umenidhalilisha, umenidharau. Leo hii unakuja kuniangalia mimi usoni, kuniomba msamaha.
Sikiliza, Estazia. Kuna wakati watu hawatambui makosa yao. Eh? Hadi wapate matatizo. Umenifundisha kujua makosa yangu. Umenifundisha kuelewa kila kitu nilichokuwa nakufanyia kilikuwa sio sahihi. Please. Yote yale nilikuwa nafanya kwa sababu ya mapenzi.
Mapenzi, mapenzi ya kuumizana tena kwa makusudi Tony.
Yeah. Estazia, sivyo. Jua mtu ukipenda, muda mwingine unakuwa na wivu sana, unakuwa unapenda utawale mwenzio ili muende sawa.
Sijui hata kwa nini nakusikiliza. Sitaki kukusikiliza. Siwezi kukusamehe Tony.
Naamini leo umenifundisha nini maana ya mapenzi. Please. Please. Tafadhali naomba futa kesi.
Tony.
Tuanze ukurasa mpya wa mapenzi, ukurasa ambao hautokuwa na vikwazo yoyote.
Tony, kama ungekuwa mwanaume mstaarabu kila siku kama ulivyo leo, sijui maisha yetu yangekuwa wapi. Umenifanya niwe mwanamke mwenye huzuni Tony. Unaniumiza.
Yes, I know. Nimebadilika.
No.
Yes.
Tony, nipe talaka yangu.
TJ,
Yes, Sophie.
unaweza kuniambia ni kwa nini unapenda sana wanawake?
Wow. Nampenda sana mama yangu mimi. Na hii inafanya niweze kuwapenda wanawake na kuwaona kama wote ni kama mama yangu. Sijui kama nimekujibu sahihi.
Jibu lako liko sahihi, lakini maana yangu sio hiyo. Maana yangu ni kwamba kwa nini unapenda sana kuzungukwa na wanawake au kufanya kazi na wanawake? Je, unafanya hivi labda kwa maslahi yako binafsi au unafanya hivi kuwa nao karibu kimapenzi?
Okay. Nitakujibu hilo swali, lakini sidhani kama ndio kusudio la sisi kuzungumza hapa leo. Okay. So nitakujibu afu nikisha kujibu please to proceed kuongea kuhusu TJ Records, okay? Napenda kufanya kazi na wanawake kwa sababu, au napenda kuzungukwa na wanawake kwa sababu kwanza ni waaminifu, ni wanyenyekevu, ni wavumilivu sana. Hata inapokuja kwenye critical thinking, namwamini sana mwanamke kuliko naweza kumwamini mwanaume. Na ndio maana TJ Records tunajaribu kuajiri wanawake zaidi ili kusukuma gurudumu letu la maendeleo TJ Records kwenda mbele zaidi. That's the reason why.
Na sio kama unafanya hivi ili kuendelea kuficha tetesi zinazosemekana kuwa unawatumia wanawake kwa faida zako binafsi,
Una maana gani kuwatumia kwa maslahi binafsi?
kuwatumia kimapenzi.
Hizo umesema ni tetesi, right? So naomba labda tuziweke pembeni hizo tetesi. Let's talk about TJ Records.
Okay.
Yeah.
Umeniambia kuwa unataka kuibadili TJ Records kutoka recording studio kwenda record label. Unaweza kuniambia umejipangaje kuhusu hili, kwa sababu naona ni swala linalohitaji muda na pesa ili kufikia malengo.
Well, TJ Records tuko vizuri kifedha, kimikakati. Mipango yetu ni kuhakikisha kwamba tunakwenda mbele, na kwa kweli tumejikita kwenye kulifanya hilo kwa muda mrefu sana. So fedha na vingine vyote vimeshapangwa tayari and we're moving forward. Because sidhani kama kuna tatizo lolote because tunajua kwanza tumetoka mbali, lakini pia where we're going ni mbali zaidi. Yeah.
Okay.
Yeah.
Basi mimi kwa leo sidhani kama na maswali mengi.
Okay.
Naomba niishie hapa. Nashukuru sana kwa muda wako.
Thank you, Sophie. This is for you.
Thank you.
You're welcome.
Basi nikutakie kazi njema.
All right. Asante. Sophie, unaweza kuwa na muda katikati ya wiki, maybe tunaweza kwenda out for dinner or something.
Temba,
Yeah.
I prefer we keep it more professional.
J-Love, may I talk to you for a minute? A simple conversation that will
Are you serious?
Tony, I am very serious. Nimejaribu kufanya hii ndoa iwe ndoa, lakini kila siku unaendelea kuniumiza mimi. Unanivunja mimi. Nimechoka. Nahitaji kufunga hii kurasa.
No, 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 no. No, usifanye hivyo. Listen. I love you. Na sitaki kukukosa.
Don't say no, Tony. Don't say those words. You don't know what they mean.
Sijaanza kupenda leo. Nimekufanya wewe kuwa mwanamke wangu kwa sababu nakupenda. Na nitaendelea kukupenda. Please, please. Naongea kutoka moyoni. Nakupenda.
Inawezekana nilikuwa mjinga. Nilikuwa naona makosa yako yote, lakini niliamua kunyamaza. Sio kwamba mimi ni taira. Nilikuwa nasubiri ubadilike, lakini hautaka ubadilike. Hautaka ubadilike. I loved you. I loved you, Tony. I loved you more than anything. Lakini sasa hivi ninakuchukia. Ninakuchukia, Tony. Na ninataka nikuone unaumia maisha yako yote.
No, no, no. Estazia, usiniache. Usiniache. Estazia, wewe ni mtu pekee umekubali kukaa na mimi. Wewe ni mtu pekee unanijua. Naomba please, please, tafadhali. Nakuahidi nitabadilika. Nitakuthamini, nitakuamini. Sitakufanyia kitu chochote kibaya.
Tony, kama unataka amani, nipe talaka yangu.
Niko single kwa sasa, but I'm not available.
Mbona unajihami sasa?
Of course kujihami kwangu ni muhimu because unajua kuna watu wakishasikia tu niko single wanadhani kwamba ndio wamepata sasa nafasi ya kuanza kujisumbua, and I don't want that.
Okay. Okay. Kwa nini umeamua kuwa single wakati kuna wanawake wengi wanaokupenda na wanatamani kuwa na wewe?
Swali zuri sana, lakini sidhani kama hapa ni mahali pake na huu ni wakati wake. I believe kwamba mwanamke anaweza akakufanyia vitu viwili tu, either akakuinua au kukuangusha. And for me, I would rather be single kwa sababu nakuwa huru zaidi kufanya mambo yangu, hamna mtu ananisumbua, so maisha yangu yanaendelea. Yeah.
Priscilla.
Kumpata Temba ni muda tu unahitajika, boss. Tafadhali naomba uniongezee muda niweze kushughulikia swala hili, na hakuna mtu mwingine ambaye anaweza kumkamata Temba bila mimi. Mimi ninaamini kabisa Temba nikimshughulikia nitampata tu. Nipe muda boss.
Hapana, haiwezekani, sababu tayari kuna mtu anamfuatilia Temba. Kwa hiyo naomba uachane naye, na nikigundua kwamba kuna kitu unafanya nyuma yangu kuhusu Temba, nitakufukuza kazi.
Hapana boss, naomba unisamehe kwa makosa ambayo yametokea, lakini mtu ambaye anajua makosa yake ni vizuri ukamwelewa. Mimi naomba unisamehe Na vile vile unipe tena muda mwingine wa kuweza kulifanikisha hili. Mimi ninaamini boss, ninaweza.
Tumekupa nafasi sana, lakini umeshindwa kuzitumia. Kila siku unafanya makosa yale yale kwa sababu hisia zimekutawala kuliko weledi. Jeshi la polisi halihitaji mtu kama wewe. Tumeendelea kukupa nafasi sababu tukiamini kuwa utabadilika. Erika, fanya kazi nyingine ili tuweze kuona kama umebadilika. Halafu nitakurudisha kwenye kitengo cha madawa ya kulevya. Vinginevyo, haya, nenda.
Kwa nini unalia? What's the problem? Kuna nini kwenye simu?
Hamna kitu.
Hapo ndipo unaponikera. Huwezi kuwa unalia afu unasema hakuna kitu. Hebu acha ujinga, you know I hate that.
Wewe usiniite mjinga. Alafu mara ngapi nimekwambia usiingilie mambo yangu? Okay, umenikuta nalia. Yes, nalia. Just leave me alone.
Siwezi kukaa kimya nikimwona dadangu analia bila kujua sababu.
Personal.
Priscilla, najua kuna kitu kinakusumbua. And I hate seeing you like this. Au kuna mtu amekukera? Who's bothering you? Who is it?
Mtema.
Ipa.